Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Mwanafunzi hajiandai, anaandaliwa. Tukikaa pamoja wazazi sisi na nyie, lazima tutoke hapo tulipo. Lakini sifa pia ya mkuu wa shule ni shule kufaulisha kabisa yani. Na nitatembea shule zote ili tuone hapa tulipo tunatokeje. Kwa hiyo ufaulu huu hauturidhishi, hauniridhishi mimi, na najua na viongozi wangu wa wilaya na mkoa hawataridhishwa nalo. Kwa hiyo lazima tujipange, tuhakikishe watoto wetu wanafaulu. Ukiangalia rekodi tulizonazo, shule za Ulanga na Malinyi zinawazidi manispaa ya Morogoro. Kuna nini manispaa ya Morogoro? Tujiulize hayo maswali. Nimekuja hapa shule ya Lupanga, hali ni hiyo hiyo. Ujenzi wa madarasa ule umeenda vizuri, madarasa yameanza kutumika kama alivyosisitiza mkuu wa mkoa. Lakini tatizo la ufaulu hata hapa liko hivyo hivyo. Ana watoto 160 waliofanya mtihani, lakini waliofaulu ni wachache kuliko waliofeli. Unakuta waliofeli wako 100 na bado nasema shule zetu zote zina matatizo, na hii sisi kama manispaa lazima tukae chini tuangalie. Tunaanza na walimu wenyewe, watuambie tatizo liko wapi. Tatizo liko wapi kwenye ufaulu. Na nimemwambia mkuu wa shule wa Kihonda Magorofani aitishe kikao cha wazazi ili tuone, tuje tukae nao tuone watoto wanapofaulu primary wanafaulu vizuri kabisa. Na ukiangalia wanaokwenda Kihonda sekondari wanatoka pale Mazimbu. Pale Mazimbu imekuwa ikiongoza kwa ufaulu kwa manispaa ya Morogoro kwa shule za serikali. Lakini wakifika pale wanaharibika. Kwa sababu gani? Hili ni tatizo la walimu. Na nasema tutakaa vikao, tutakubaliana ili tuone tunafanyeje ili watoto hawa waweze kufanya vizuri kushinda wenzetu ambako wako mawilayani. Tushindane na shule za private, sio zitushinde shule za serikali. Kwa sababu sisi tuko katika mazingira mazuri zaidi kuliko wenzetu. Wenzetu kule vijijini watoto wale wanatoka mbali, wanatembea mbali, umbali mrefu sana, lakini wanafanya vizuri. Ndio unakuta wanakuwa wa kwanza, wa pili, wa tatu. Sisi mnakuja tunaambulia nafasi za mbali kabisa. Hili nasema halikubaliki, lazima tulifanyie kazi vizuri zaidi. Na nimewaambia wakuu wa shule, wana chama chao cha wakuu wa shule, watakapofikia kufanya kikao cha kwanza, maana mwaka ndio umeanza, wanialike ili niende nikaongee nao wote kwa ujumla, pamoja na ziara zangu ninazoendelea nazo, nitapita shule hadi shule, lakini kikao hicho cha wakuu wa shule tukikaa pamoja tutaelewana tulipofika tunataka kwenda wapi, ili kuhakikisha, mimi kilio changu ni lazima tuhakikishe watoto wetu wanafaulu wote. Kama primary tumesema tunajidai saa hizi tumefaulisha 90% na kwa nini tusiseme na sekondari tumefaulisha 90 na? Lazima ifike hapo. Tunaposema primary tumefaulisha wote, basi na sekondari tuseme tumefaulisha wote, na hilo linawezekana.
Kwa sababu mimi pia mwenyewe ni mdau sana kwenye swala hili la elimu. Nitafanya ziara za kushtukiza kuangalia walimu wazembe ambao hawafundishi vizuri, nitakuwa naleta taarifa ofisini kwako, kwa sababu swala la kufundisha ni swala mtambuka. Inawezekana kuna mgomo baridi kwa upande wa walimu hawawajibiki vizuri, kwa sababu haiwezekani serikali itimize wajibu wa kutuletea miundombinu wakati au output yake ianze kuonekana kidogo. Kwa hiyo message hii Mheshimiwa Mstahiki Meya tumeichukua, mimi pamoja na wenzangu ofisi yetu ya kata tutaenda kuijadili kwenye baraza letu la maendeleo na kuweka mkakati mzuri, matokeo yanayokuja yawe ni matokeo ambayo yanaendana na maelekezo yako Mheshimiwa Mstahiki Meya. Kwa hiyo tunakuahidi na tutafanya vizuri. Kwa hiyo kama ni kubadilika kipindi hiki, jamani, tubadilike. Sasa hivi iliyopo madarakani ni serikali ya Chama cha Mapinduzi kwenye kata ya Kilakala. Kwa maana hiyo tufanye kazi kadri jinsi maelekezo yetu tunayopewa na viongozi. Maelekezo tumeyapokea na tutaenda na tufikishie pongezi nyingi kwa Mheshimiwa Mkurugenzi kwa kutuletea hizi fedha, lakini pia salamu kwa wananchi wa kata ya Kilakala, mwamko wao kwa kuchangia maendeleo ya kata yetu ya Kilakala.